Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali nakuomba subscribe, like, comment na kushare. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Leo nimewaletea recipe nzuri ya haraka haraka ya wakati wowote na tamu sana. Twendeni moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Utachukua tray yako ambayo utabake nayo, utaweka green peas na nimetumia glass moja. Sasa itategemea wewe mwenyewe, kama hauzipendi sana basi unaweza kutumia nusu yake. Na nikatumia kitunguu saumu, hiyo ni yani kama vipande vinne vitatu hivi, nikavikata katikati into pieces. Alafu ni spring onions hizo nimeweka, nimetumia mbili tu. Sasa inategemea na huko uliko zinauzwaje, zikiwa zimefungwa vipi. Na hapo kando mnapoona naweka viazi, na viazi nimevitumia vitatu vya kiasi na sio lazima. Na hizo peas pia sio lazima, hizo green peas. Lakini ukiziweka pia kuna kaladha kake na kautamu kake. Na spring onions sio lazima, unaweza kutumia tu vitunguu vya kawaida. Kwa hivyo mi bado niliweka red onions pia, na nilitumia kama kimoja na nusu, maanake hicho kingine kilikuwa kimeharibika. Sasa ikabidi nitumie kimoja na nusu. Unakata vyovyote vile, hapa hakuna madoido, yani vyovyote vile ambavyo utajisikia kukata. Hata unaweza osha tu kaweka nzima nzima hivyo, bado utapata tu ladha na maflavor zote. Na hiyo nimetumia ni biringanya, nimetumia moja peke yake na sio lazima, ni katika mi mwenyewe leo nimejisikia niweke, basi nimeweka. Kwa hivyo kama haupendi usiweke. Kama unapenda mabenda pia weka. Mimi nilitafuta mabenda nikakosa, ikabidi niweke biringanya peke yake. Na pia tutatumia pilipili hoho ama pilipili boga ya rangi nyekundu na ya kijani. Kama uko na ya kijani peke yake pia haina shida, sio lazima uweke nyekundu, ni katika kurembesha tu, lakini haina ulazima wowote hapo. Kwa hivyo kama uko nayo utaweka, kama hauna sio lazima. Na kama uko na carrot pia utaweka. Mimi leo sikuweka carrot. Baada ya hapo tutaweka ile nyama yetu ya kima na nimetumia robo. Baada ya hapo sasa unafaa kunyunyizia mafuta, na hayo mafuta ni mafuta ya kitunguu. Mimi nilikarangia kitunguu ndio natumia kwa kupikia kwangu. Hapo utaweka chumvi kwa sababu ya ladha na utakisia. Kuwa makini sana. Utaweka na paprika kama kijiko cha chai hivi. Kama vile chumvi unaweza kuweka kijiko cha chai, paprika kijiko cha chai, pilipili manga kijiko cha chai. Na pia hiyo nimeweka ni coriander powder, nimeweka kijiko cha chai, yani unga wa giligilani hivyo. Na pia nimeweka mixed herb ambayo nimetumia kijiko kimoja cha chai. Utachanganya vizuri, kama hauna utatumia oregano peke yake. Hiyo mnayoona nimeweka ni tangawizi mbichi, nimeikata mara mbili na nikaiweka hapo katikati kama nilivyofanya. Kisha unachanganya vizuri vizuri sana, alafu unaweza kuweka pilipili hapo juu, sio lazima, ama unaweza kuzikatakata. Utafinika sasa na aluminium foil yako. Hiyo ni kwa sababu tunataka kwenda kubake, na kama hauna oven unaweza tu kuweka kufinika tu ukapika tu kawaida, yani hivi kama unavyopika kitu kingine, lakini hakikisha usifungue kwa dakika 50 mpaka lisali moja. Yani ndo flavors yani kila kitu kitachanganyikana vizuri, yani itaiva. I hope mnanielewa. Usifungue, unajua kufungua fungua sana huwa inachangia chakula hakiivi sana ama hakiivi vizuri. Kama mnavyoona tayari hapa ni baada ya lisali moja tumetoa kwenye oven. Mashallah, yani harufu ndio usiseme. Yani mwanzo hiyo oregano ama mixed herbs hiyo, yani ndio inafanya kila kitu, manake harufu inazidi kuwa nzuri. Kama hauna unaweza kuweka giligilani, usijali. Na hiki chakula unaweza kula asubuhi ama mchana ama hata usiku, wakati wowote, na ni kitamu sana. Unaweza kula na mahamri, unaweza kula na chapati, mkate, chochote kile. Yani hapa ni full flavor, utamu utamu. Thank you so much for watching this video. Please don't forget to subscribe, like and comment and share. Maybe leo niongee kizungu, manake wanasema madam unaongea na Waswahili peke yake, unatusahau mpaka sisi. Sijasahau, I love you all. Bye bye.